Wimbo mpya mwanamuziki Harmonize kutoka klabu ya Konde Music Worldwide unafahamika kama Sanda Kalawe uliondolewa kupitia mtandao wa YouTube kutokana na madai ya haki miliki yaliyowasilishwa na kampuni maarufu ya usambazaji wa muziki duniani ambayo inafahamika kama Empire. Wimbo ambao ulikuwa na takriban siku 3 tangu ulivyoweza kutolewa. I guess ndio maana umekuwa ni wimbo mpya, lakini vile ni wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri sana, ikiwa kwa Tanzania ilikuwa inashikilia nafasi ya 6 on the trending music. Sasa ukiangalia sasa hivi kitu ambacho kinaleta kwa pale ukitaka kutafuta wimbo huo mwanamuziki Harmonize Sanda Kalawe kupitia YouTube channel yake na kuandikia "This video contains content from Empire who has blocked it in your country on copyright grounds", kwamba wimbo huu unakuwa una vitu ambavyo vinatokana kwenye Empire na ndio maana umeweza kuzuiliwa, kwamba sasa hivi hauwezi tena ukapatikana. Sasa madai ya Empire ambao wao wamekuwa wakielezea ni kwamba chanzo cha Empire kuondoa wimbo huo wenye mahadhi ya mapiano, nazungumzia kutokea South Africa, ni kutokana na kuwa na vionjo kutoka kwenye mdundo wa wimbo uitwaye Yaba Buluku wa DJ Tarico aliyowashirikisha Prac pamoja na Nelson Tivane. Wimbo wao huu ambao unafahamika kama Yaba Buluku uliweza kutoka tarehe 29 Disemba mwaka 2020, jambo ambalo linafanya wao kuwa ndo watu wa kwanza kutoa wimbo huo kabla kile ambacho amekifanya Harmonize na mwaka 2021. Lakini ukija kwa wimbo wa Sanda Kalawe wa mwanamuziki Harmonize, ni wimbo ambao umetayarishwa na Daxo Charlie ambaye ametengeneza hits nyingi zaidi za mapiano zilizofanya na wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo mpaka hapa inawezekana kosa labda ni kutokana na vile ambavyo Daxo Charlie aliweza kukosea, labda kuna baadhi ya vitu ambavyo alivichukua kutoka kwenye wimbo huu ambao unafahamika kama Yaba Buluku, na hii ndio ikapelekea wimbo wa Harmonize kuweza kuendelea kupitia YouTube channel yake ama kuweza kuwa blocked. Sasa hii inakuwa ni kama mwendelezo wa kazi mbalimbali za mwanamuziki Harmonize kuwa kama zinapata matatizo kama haya. Mara nyingi waga zingine zinakuwa zikisema kwamba zimekuwa sampled kutoka kwenye beat fulani, lakini baadaye zinakuja kurudishwa tena, lakini zingine zinakuwa hazirudishwi moja kwa moja. Sasa hii imekuwa ni kubwa lingine ambalo kwa 2021 Harmonize limemkumba tena baada ya wimbo wake huo Sanda Kalawe kuweza kufungiwa, ikiwa ni wimbo ambao ulionekana kuja vizuri zaidi ama wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri sana hivi sana, sasa hususan zaidi ikiwa ni amapiano ambayo inakuwa ikipendwa zaidi na mashabiki wengi sana kutokea barani Afrika. Hii vile vile inakuwa ni hasara kubwa sana kwa mwanamuziki Harmonize, sababu tayari alikuwa anaonekana hadi video wimbo Sanda Kalawe ilishakuwa imetengenezwa. Kwa kilichobakia tu ilikuwa ni kula timing ya lini ambako video hiyo ingeweza kuachiliwa. Kwa hiyo hili ni kama swala ambalo management vile vile inabidi liwe makini zaidi. Kwa nini kila siku ama mara nyingi mwanamuziki Harmonize kazi zake zinakuwaga zikifungiwa na watu mbalimbali kwa madai ya kwamba imekuwa ni kazi ambayo inafanana ama ni kazi ambayo imeweza kumiliki haki miliki za watu wengine, kwamba imekopi kitu ambacho mwingine alikuwa anakifanya. Inawezekana ni umakini ambao Harmonize labda hayuko nayo, umakini wa watu ambao wanakuwa wakisimamia kazi za Harmonize ama wale ambao Harmonize anakuwa akiwapa nafasi ya kuwaruhusu kufanya nao kazi, ikiwemo Daxo Charlie ambaye ndio producer ambaye ameweza kuiproduce wimbo wake huu wa Sanda Kalawe. Kama unakumbuka, Bedroom vile vile ulifungiwaga, lakini baadaye ukaja ukaruhusiwa. Album yake nzima ya Afro's album ilikuwa imezuiliwa kwenye platform mbalimbali kwa madai kuwa ni album ambayo ilikuwa kama ina matatizo fulani hivi. Sasa hii imekuwa ni mwendelezo mkubwa zaidi, lakini tunashukuru kwamba kwenye albamu yake ziliruhusiwa ngoma zote kuweza kuendelea, lakini tayari ilikuwa ni jambo ambalo lilimfanya mwanamuziki Harmonize awe na doa fulani katika muziki wa Bongo Flava, kwamba kila siku kuonekana yeye ndio ambaye anakuwa anakosa creativity na kila siku kuwa anaiga vitu kutoka kwa wanamuziki wengine. Sosho jambo likifika paka YouTube wenyewe wakaweza kuliruhusu, basi fahamu tu kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na vile vile kwa mwaka jana mwanamuziki Harmonize tukio kama hili lilitokea kupitia ule wimbo ambao aliutengeneza, wimbo maalum kwa ajili ya kumwenzi ama wimbo maalum kwa ajili ya maombolezo aliyekuwa Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, ambapo vile vile mwanamuziki kutoka Tanzania Rosa Ree aliuclaim kwamba Harmonize aliweza kukopi wimbo wake huo na hatimaye wimbo huo ukaja ukaondolewa kabisa. Kwa hiyo imekuwa ni kama Harmonize anafanya vitu ambavyo vinakuwa havina mambo kusimamiwa vizuri zaidi, mwisho siku anakuwa kama anapata hasara zaidi yeye, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye anaingia studio, anatoa gharama, anaenda kushoot video, alafu mwisho siku kazi zinakuwa zikizuiliwa. Na kazi kama hii ikiweza kuzuiliwa inamaanisha hata Harmonize hawezi kufanya Performance yote kuhusiana na wimbo wake huo. Kwa wimbo wa mapiano ambao ulikuwa unafahamika kama Sanda Kalawe, ni wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri zaidi, lakini mwisho siku imeweza kutokea hilo ambalo limeweza kutokea. Huenda kwa vile ambavyo tumezoea kazi nyingi waga zinakuwaga zikizuiliwa na baadaye zinaruhusiwa, labda huenda hata kwa hili madai ya Harmonize yanaweza yakawa magumu zaidi, kizungumzia madai yake yakawa yana vielelezo vingi zaidi, na ikapelekea wimbo huo Sanda Kalawe kuweza kurudishwa tena kupitia YouTube channel yake hiyo. Lakini mpaka sasa hivi wimbo huo haupatikani tena, na hiyo ndio message ambayo anakuwa akikuletea kwamba wimbo huu umeweza kuzuiliwa na Empire wenyewe ambao ni wasambazaji wa muziki kwa madai ya kwamba umekuwa na vitu ambavyo vilipatikana kupitia wimbo ambao wao wenyewe Empire wanaumiliki ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Yaba Buluku. Sasa katika hili vile vile mengi ambayo amekuwa akizungumziwa ni kwamba Harmonize sasa atafute namna ambayo hataweza kurudia tena kufanya makosa haya ambayo kila siku inakuwa kama yakiendelea kushusha brand yake ya kimuziki, kwa sababu anaonekana kama ni mwanamuziki ambaye ubunifu umekuwa ni kitu F kabisa ambacho yeye amekuwa nacho. Na baadhi ya watu wana comment kwamba Harmonize nyimbo ni kama alitoa kwa pupa sana, baada ya kuwa na Alikiba kaja na ngoma, Diamond Platnumz kaja na ngoma, akabidi afanye kwa pupa bila kuweza kulizingatia ama kufuatilia kiundani zaidi kwamba kuna kitu chochote ambacho kinakuwa kikifanana kutoka kwenye kazi zake. Ni wazi kwamba wanamuziki wana vitu vingi, kuna mambo mengi wanakuwa wanafanya, lakini kuna vile vitu ambavyo mtu vimekutokea mara nyingi, basi vingekuwa vya msingi zaidi kutoka kwa Harmonize yeye kama kuweza kuvizingatia, na sio kila siku masuala kama haya yanakuwa yakiendelea kujirudia zaidi. Licha ya wimbo huu kutolewa kupitia YouTube channel ya mwanamuziki Harmonize, bado Harmonize mwenyewe hajazungumza chochote kuhusiana na nini kilitokea ama sababu ambayo pelekea wimbo wake huo kuondolewa, na hata kuelezea zaidi, na hata management ya mwanamuziki Harmonize vile haijaelezea chochote. Kwa hiyo ni kama mashabiki wamebakia hoe hae kutokuelewa kwa nini ladha nzuri ambayo alipata ya mapiano imeweza kuondolewa, ikiwa inaaminika zaidi kwamba Harmonize vile anaweza akawa na sababu ya msingi ya kuweza kujitetea kuhusiana na wimbo wake huu ambao unafahamika kama Sanda Kalawe. Baadhi ya watu wanasema hili ni kama gundu ambalo Harmonize ameanza nalo tangia alivyotoka kupitia kwa lebo ya WCB, kwamba kazi zake nyingi sana zimekuwa zikikumbana na vitu kama hivi. Kwa mada nyingine watu wanasema kama ni figisu ambazo watu wanakuwa wakimfanyia, kwamba kila baada ya kutoa ngoma watu wanafekechua kinoma sana mpaka kufahamu pale padogo tu ambako alikokosea, alafu wanakuwa na ale tu wale ambao wanakuwa wakihusika. Haya ni maneno tu ambayo watu wanakuwa wakizungumzia. Isitoshe, inawezekana kwa maumivu ya mashabiki kuona kwamba bao ambalo lilikuwa likifanya vizuri sasa hivi limekuwa ni ngoma ambayo tena huwezi ukaipata kwenye mtandao, ni kwamba huwezi ukaenda kuitazama kupitia YouTube wala kuweza kuisikia kwa sababu tayari imeshaweza kuzuiliwa na wasambazaji wa muziki ulimwenguni ambao wanakuwa wakifahamika kama Empire. Sasa Empire ana nguvu kubwa sana kwa sababu amekuwa akisambaza kazi nyingi zaidi, na hili ndio inakuwa ni kama hofu kubwa zaidi kwamba lolote ambalo Harmonize atalifanya sasa hivi bado halitaweza kuruhusu wimbo wake huo wa Sanda Kalawe kuweza kurudishwa. Ni kwamba ni jambo ambalo litakuwa ni gumu sana kwa sasa hivi, na hii ni kama kitu ambacho huenda akisahau tu na tafute kuja na kazi nyingine ambayo itafanya vizuri zaidi kuliko hata vile ambavyo Sanda Kalawe ilivyoweza kufanya. Ndani tu siku tatu ikawa ni wimbo ambao umetikisa kinoma sana kutokea hapa Tanzania. Lakini vile vile hili liwe funzo kubwa zaidi kwa wasanii. Huenda wasanii wengi sana wanachokizingatia ni kuwa na kazi ambayo BASATA watairuhusu, lakini bila kuzingatia kwamba je, kazi ambayo anakuwa akifanya haina vitu ambavyo vinakuwa vikifanana kutoka kwenye kazi za wasanii wengine. Na hapa inaanzia kwenye audio, nikizungumzia vile ambavyo wimbo umekuwa produced na video ambavyo inaonekana kwamba isiwe na vitu ambavyo vinakuwa vikifanania kutoka kwenye wimbo mwingine, kwa sababu kinachopelekea ni kwamba wimbo utazuiliwa, na hii inakuwa ni hasara kubwa zaidi kutoka kwa upande wa msanii. Kwa wasanii wengi sana wajifunze kutokana na hili kwamba kuna maana kubwa zaidi ya mwanamuziki kufanya research kabla pale ambako hajaweza kuachilia wimbo wake na kuingia kwenye gharama nyingi zaidi za kushoot video pamoja na kurekodi wimbo huo. Lakini vile maproducer ndio watu ambao msingi zaidi kulizingatia hili swala, ikiwa wao ndio kiungo kikuu zaidi katika kutengeneza muziki. Kwa kama